Bwana asifiwe na karibu sana katika session yetu ya siku ya leo. Nina furaha sana kuwa nawe katika kipindi hichi na Mungu akubariki sana. Hapa ni neno la maarifa. Neno la maarifa, wanawake tunakutana mahali hapa, mabinti tunakutana mahali hapa kwa ajili ya kupata maarifa ya neno, lakini pia kwa ajili ya kupata nguvu ya kuomba pamoja, kupeana nguvu ya kuomba, kuambukizana nguvu ya maombi katika maisha yetu na kuweza kupanda viwango kimoja hata kiwango kingine. Huwa tuna maombi saa 6 na Mungu akubariki sana saa 6 za usiku. Bwana akubariki. Leo kabla tujaendelea, basi tuende mbele za Mungu kwa ajili ya maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa ajili ya neema ambayo umetupatia. Ninaalika uwepo wako na nguvu zako. Roho Mtakatifu akanitumia vile apendavyo, nikasema yale ambayo yatawasaidia watoto wako Bwana kufunguliwa kutoka katika vifungo mbalimbali ambavyo vimefunga maisha yao. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sifa na utukufu ni kwako Bwana, na kila atakayefuatilia Bwana session hii Bwana, ninaomba akapate utulivu wa kusikiliza. Nafunga kila roho za kutangatanga, kila roho za kutokuelewa, ninafunga zina mamlaka. Bwana, ninaomba utulivu na kuelewa katika jina la Yesu. Amen. Asante sana. Nina furaha sana kuwepo hapa na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema ambayo ametupatia kwa ajili yangu na kwa ajili yako pia, na nina kila sababu pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu, mume wangu Pastor Obedi Katunzi, watoto na familia nzima ya kanisa. Mungu awabariki sana and thank you very much for your support. Asante sana wewe ambaye unafuatilia platform hii. Mungu akubariki sana. Asante sana ambaye unajitoa kutuombea, unajitoa kusupport kazi hii. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Hii ni sehemu yako sahihi ambayo Bwana ameiandaa kwa ajili ya kukua kiroho. Amen. Leo nimepata neema ya kuja mbele zenu na kuongea mambo muhimu sana ya msingi kwetu, kwa wanawake, kwa mabinti, mambo ya msingi sana. Na kabla sijasema hayo, nina habari ama nina tangazo ambazo ni habari njema naweza nikasema. Ni watu walitamani sana tuwe na group la wanandoa kwa ajili ya vitu vya msingi ambavyo tutaweza kuzungumza mle, ambavyo siwezi kuvizungumza moja kwa moja katika YouTube. Kwa hiyo Bwana tayari amenipa kibali na grupu hilo tayari lipo tayari. Naamini kuna material nyingi ambazo Bwana tayari ameshanipatia ili tuweze kushare na kuombea ndoa zetu. Ninaamini mwanamke, wanawake tukikaa katika nafasi zetu vizuri itatusaidia sana kuponya ndoa zetu, kuponya familia zetu. Kama ni mwanamke na au ni binti na uko katika ndoa, tafadhali karibu sana katika grupu hilo. Cha msingi tu uwe katika ndoa halali. Yes, uwe katika ndoa halali, nikimaanisha ukiwa katika ndoa halali ya kwamba hiyo ndoa inatambulika kibibilia. Yes, inatambulika kibibilia na process za kibibilia zimefatishwa hapo. Ndio unaweza ukajiunga hapo na Mungu akubariki sana sana sana. Karibu. Nitaweka link hapo chini kwenye description na karibu sana tuweze kushare na kuomba pamoja, kuombea ndoa, kuombea ndoa. Ninaamini kuna vitu vingi ambavyo Mungu atafanya kupitia neno la maarifa, lakini pia kupitia grupu hilo kuna vitu vingi ambavyo Mungu anaweza kufungua ufahamu wetu na akatusaidia tuweze kutembea katika lile kusudi ambalo Bwana amelikusudia. Karibu sana, karibu sana katika grupu hilo. Leo ninamshukuru Mungu nipata nafasi ya kuja tena mahali hapa na kuweza kuzungumzia mambo ya msingi sana kwako wewe mama, kwako wewe binti. Mambo ya msingi sana ambayo nimekuwa nikipata insight, yamekuwa yakiwa vikwazo vingi sana kwa ukuaji wetu wa kiroho, vikwazo vingi sana vinavyozuia kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa leo hii Bwana amenipa neema. Na leo nitakwenda kuzungumzia kitu cha msingi sana ambacho ni muhimu sana: kufunguliwa nafsi, nafsi yako kuwa uhuru. Nafsi yako ikiwa imefungamanishwa na vitu ama watu wasio sahihi, imefungamanishwa, imefungiwa hapo, ujue kwamba kuna namna fulani hautaweza kumove mbele. Na kuna wengine imepitia mambo mengi katika nafsi zenu, zimeinama, nafsi zimeinamishwa kiasi kwamba hauna raha ya maisha, hauna raha, yani uko very disappointed. Leo kuna kitu ambacho Bwana atakifanya, naamini kitaponya nafsi yako. Sasa jambo la kwanza kabisa labda ninaweza nikasema tunahitaji sana kutembea katika utakatifu daily. Swala na nafsi yako kufunguliwa ni swala la kila siku mpendwa. Kila siku katika prayer point yako, list yako, lazima uweke prayer point ya kuikomboa nafsi yako. Nitakueleza hapo baadaye kwa nini utafanya hivyo. Kwa nini uikomboe nafsi yako every day. Kabla sijaendelea, nataka tuende tukaangalie milango. Milango ambayo inafungua utendaji kazi wa shetani kwenye maisha yako. Milango ambayo inabidi kuwa nayo makini sana, ambayo inafungua utendaji kazi wa mapepo katika maisha yako. Tunaona hapa katika kitabu kile cha Ayubu. Ayubu anasema, anaweka agano na macho yake. Jinsi ya kumtazama mwanamke. Kwa hiyo macho, mlango wa kwanza kabisa ambao unatakiwa kuwa nao makini sana ni macho. Mtu mwingine anaweza kusema mimi sijafanya dhambi, lakini kupitia macho yake ametazama vitu ambavyo vimefungua mlango kwenye maisha yake na vikaleta shida katika maisha yake. Kwa hiyo lazima kuwa makini sana na hii milango ambayo nitakutajia. Mlango wa kwanza ambao nimesema ni mlango wa macho. Yes, lazima ufanye agano na macho yako na nini kile ambacho unaweza ukaweza kutazama. Lakini mlango wa pili ni kusikia. Lazima uwe makini na kile ambacho unakisikiliza. Unaweza kufungulia mlango. Mawazo yanaweza kufungulia mlango wa adui. Kugusa vitu vya kishetani, vitu ambavyo vimenajisika, vinaweza vikakuletea shida, na especially kama hauna nguvu nyingi za kiroho, kwa sababu level za kiroho zinatofautiana. Kuna mtu mwingine anaweza kagusa kitu na in fact kisiwe na effect kwake. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ana moto mkubwa wa Mungu katika maisha yake. Kwa hata anapokuwa na kile anakisogelea kile kitu na kukigusa, kinachopata madhara ni kile kitu, kwa sababu ya ule moto mwingi alionao, kwa sababu ya ule utiisho mkubwa wa kimungu alionao. Lakini kuna mtu mwingine akagusa kitu kile kile na akawa pengine ni dhaifu kiroho, moto wake ukawa ni hafifu, kwa kile kitu kikaweza kumpa nini? Madhara. Kuna kula na kunywa. Kuna vitu ambavyo ukila vinakunajisi, unafungua mlango wa shetani na kufunga nafsi yako. Kuna kingine ambacho ni muhimu sana ambacho inabidi kuwa nacho makini ni kushiriki dhambi ya kukutana kimwili, aidha na jinsia moja ama na jinsia nyingine. Huo ni mlango mkubwa sana ambao adui anautumia. Watu wengi wamefungwa sana na vifungo vingi sana kwenye maisha yao, kwa sababu kuna wakati fulani walifungua mlango, wakaingia kwenye uzinzi, wakaingia kwenye uasherati, wakafungua mlango wa shetani. Kwa sababu unapoachia mwili wako, unajua shetani nimekwambia hiyo milango anayopitia, lakini mlango wa uzinzi, shetani tuseme anakuwa na wide, anakuwa na, niseme anakuwa na wigo mpana sana wa kuharibu maisha ya mtu anapoweza kushiriki dhambi ya kukutana kimwili. Na nimesema jinsia either ni moja ama tofauti. Unapofanya vile, mlango wa shetani unafunguka. Na watu wengi leo wako katika kifungo cha nafsi, wamefungwa na nafsi za watu ambao wamewahi kushiriki nao dhambi ya kukutana nao kimwili. Na nimekuwa nikifuatilia, kuna watu ambao wanaenda kwa waganga kwa ajili ya kupata mali, na unakuta anapewa sharti. Sharti inabidi ukutane na mwanamke, ukutane na wanawake 10 labda let's say kwa wiki au kadhaa. Na anapokutana nao, yani ule mwanamke unaporuhusu mwili wako utumiwe na mtu ambaye sio mume wako, unaporuhusu vile, na maana unafungua mlango.
Yule mtu anakuja, anaingia, anaiba, anakuibia destiny yako, anaiba nyota yako. Unaporuhusu. Kuna kipindi fulani, kuna sehemu tulikuwa tunakaa na kwa bahati tuseme, sijui niseme ni nzuri, sijui ni mbaya. Ile nyumba tulikuwa ni kama apartment ziko kama 4 hivi nadhani. Kwa hiyo kila anaingia, yani kila kinachoendelea kwenye nyumba unaona, kwa sababu kuna nyumba zinajitegemea ziko ndani ya compound moja. Na kuna mtu mmoja ambaye sijajua hasa yule alikuwa ni nani, japo nilikuwa nasikia wanamuita ni mchungaji. Nilikuwa nasikia wanamuita mchungaji, sina hakika kama kweli alikuwa ni mchungaji, lakini ilikuwa kwa kawaida unaweza kuwa unafanya shughuli zako hapo nje, ama unaweza kuwa unakaa tu kupunga upepo, unakuta ameingia mwanamke asubuhi, let's say labda saa 2. Baada ya muda tena ameingia mwingine mchana, mwingine ameingia usiku. So I was like, anyway, huwezi kufuatilia maisha ya mtu, lakini kwa sababu huwezi kuzuia macho. Kwa tunaona. Kwa wale wanawake walikuwa wanakuja, wanabadilika. Yaani aliyokuja jana sijawahi kumuona akirudi. Ni wanabadilishwa leo, ni leo, ni mwingine. Yaani kwa siku niseme average kama wanawake watatu hivi au wanne unaweza ukaona wanaingia pale. Sasa huyu mtu kwa hali ya kawaida, hata kama walikuwa wanamuita ni pastor whatever, kwa sababu hatujui hata wachungaji wengine wanatoa wapi nguvu zao. Kwa unakuta wanapewa masharti kwamba nenda kalale na wanawake kadhaa kwa siku. Na unapokwenda kulala naye yule anapoachilia mwili wake kwako, ina maana amefungulia mlango wa shetani kuja na kuiba nyota yake. Na kuiba nyota yake. Kwa hiyo sasa yule, ili pengine afanikiwe kiuchumi, afanikiwe kwa kile anachokifanya, ni kulala na wanawake wengi. Na kadri anavolala na wanawake, nyota zao wale watu zinachukuliwa. Zinachukuliwa. Unakuta kuna watu wengi destiny zao zimepotea baada ya kulala na mwanaume fulani. Baada ya kulala na yule mwanaume, ile nyota ikachukuliwa, ikaondoka. Mimi nina experience ya sehemu nilikuwa ninakaa pia, ambako wakati niko namaliza chuo kikuu, nilikaa nimepanga mwaka wa 4. Wakati nilikuwa nasoma niko mwaka wa 4, kwa nikaa nimepanga kwenye hiyo nyumba. Nadhani nilianza kupanga nikiwa mwaka wa 3 na mwaka wa 4. Sasa hiyo nyumba wakati nimepanga, ni mwenye nyumba ambaye alikuwa ametupangisha pale, yeye alikuwa anafanya biashara. Kwa hiyo unakuta ana wanawake wengi sana, wengi sana, wengi sana, wengi. Sasa na ukifuatilia, tukawa tunasikia story kwamba huyu anaenda kwa waganga, na anapoenda kwa waganga wanamwambia kwamba wewe lala na wanawake, unaiba nyota, wanaiba nyota. Kwa hiyo utakapoingia katika line yake ukakubali kulala naye, anaweza kakupa pesa, anaweza kakupa mali, whatever it is, lakini kumbuka ameiba kitu kutoka kwako. Umefungua mlango mkubwa sana wa shetani kuingia, kwa sababu hujui huyu mtu unayeshirikiana naye ameingia maagano gani na shetani. Biblia inasema ya kwamba ukishiriki tendo la kukutana kimwili na mtu mwingine, ina maana mmeunganishwa, mmekuwa mwili mmoja. Kama yule mtu ni mshirikina, tayari naye ameingia kwenye ushirikina. Kama yule mtu tayari ana miungu fulani ambayo inamgovern, na wewe unaingia katika hiyo miungu. Kwa hiyo nataka nikwambie ya kwamba kama uliwahi kushiriki, ni kweli inawezekana kwa umetubu, lakini je, madhara ya hii dhambi umedili nayo vizuri? Kwa sababu kama umekuwa umeshiriki na mtu ambaye ni mshirikina, ni mtu ambaye ana miungu, kwa automatically umekuwa mwili mmoja naye, automatically umeunganishwa naye, automatically umekuwa yeye, kwa lugha nyingine navyoweza kusema. Kwa hiyo unakuta, je, umetubu ile dhambi, lakini je, umefanya maombi ya kina ya kujifungua kutoka katika hiyo dhambi, kuichomoa nafsi yako? Mungu anaweza kama amekusamehe, lakini je, madhara hiyo dhambi umedili nayo perpendicularly, umedili nayo kiuhakika? Kwa watu wengi leo hii wanapitia katika changamoto. And that's why nikasema hata kwenye ndoa kuna watu ambao wanapitia changamoto sana kwenye ndoa. Ni kwa nini? Huku nyuma walishai kuhusiana na watu.
Useme labda kwenye maisha yako umewahi kuhusiana labda na watu 20 kabla ya ndoa, na hujafanya stahiki ya kutosha kujitenga na nafsi za wale watu. Unajua nafsi za wale watu zinakufuatia. And that's why unakuta mtu yuko kwenye ndoa na yupo na mume wake, lakini hata anapokuwa anakutana naye anapata idea ya mtu mwingine ambaye aliwahi kukutana naye huko nyuma. Why? Ni kwa sababu nafsi yake bado imeambatana na yule mtu. Bado imeambatana na yule mtu. Na ndoa nyingi zinapitia shida sana. Ndoa nyingi zinapitia shida kwa sababu gani? Pale unapokuwa umeachia mwili wako ukatumika, shetani anapoingia pale, kumbuka shetani ni mharibifu. Hawezi kukuacha salama. Lazima atatafuta namna ya kukuharibu. Leo hii kuna ndoa nyingi. Sijajua kwa nini sana nina base sana kwa wale watu walio kwenye ndoa, lakini somo hili sio kwa ajili ya watu wenye ndoa, ni kwa ajili ya watu wote. Tunahitaji nafsi zetu ziwe huru, ufunguliwe. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka kufanya kwako, kuna somewhere anataka kupeleka, lakini kwa sababu nafsi yako imeungamanishwa na mtu, Biblia inasema kwamba ondokeni katikati yao mkatengwe nao. Lazima nafsi yako ifunguliwe, iwekwe huru ili uweze kutembea katika makusudi ya Mungu. Kwa kama ulishawahi kufanya hiyo dhambi, lazima ufanye jitihada stahiki ya kuwa delivered. Kuna watu wamefungwa katika hivyo vifungo, anajiuliza kila, kwa sababu nafsi yake tayari ilishauzwa. Kwa sababu unaposhiriki naye nafsi ile inakuwa imefungamanishwa na yule mtu. Na yule mtu kama alishauza nafsi yake kwa shetani, it means na kwako tayari imeshauzwa kule. Kwa unapotubu, unapookoka sasa, umeingia kwenye wokovu na kugundua kwamba hichi nilichokifanya sio sawa, unatubu. Lakini kumbuka, lazima ufanye jitihada pia za kukomboa na nafsi yako. Lazima, it's very important. Mungu anasamehe, lakini lazima ufanye jitihada za kukomboa nafsi yako. Tufungue katika Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza na mstari ule wa 16. Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 16 hapa anasema, Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 16. Tutasoma hapo na tutaweza kuelewa zaidi kile ambacho tunatakiwa tukielewe siku hii ya leo. Wakorinto wa kwanza mlango wa sita, sorry, Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 na mstari ule wa 16. Anasema, au hamjui kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana nasema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa utakapojiungamanisha na mtu yote kimwili, ambaye sio mume wako, tayari umekuwa mwili mmoja naye. Kwa hiyo utakapookoka ama utakapoamua kwamba sasa naamua kumfuata Mungu, lazima utenganishwe naye. Na swala la kutenganishwa huwaga sio lepesi. Lazima ni swala ambalo linahitaji commitment, kwa sababu huyu uliounganishwa naye hatujui ana miungu gani ambayo ilikuwa imemkamata, ambayo na yenyewe imepata uhalali kwako, kwa sababu tayari mmekuwa mwili mmoja. Na ndio maana kwenye ndoa mara nyingi unaweza kukuta mtu ameingia kwenye ndoa kwa sababu anaungamanishwa na ule mke wake, anaungamanishwa na ule mume wake. Wanapoingia kwenye ndoa unaweza kukuta yule mtu alikuwa yuko kwenye levels fulani, lakini kwa sababu ameingia kwenye ndoa anaanza kukutana na vita sasa ya mke wake. Ile vita ilikuwa inapambana na mke wake, ile miungu iliyokuwa inapambana na mke wake inakuja kupambana naye, kwa sababu tayari wale watu ni mwili mmoja. Kama huyu alikuwa na vita ya uchumi, utashangaa vita ya uchumi imehamia hata kwa mwingine. Kwa nini? Kwa sababu wameshaungamanishwa, ni mwili mmoja. Kwa hiyo shetani anapata uhalali wa kuja anakuattack. Kwa hiyo ndio maana kuna umuhimu sana hata kabla ya kuingia kwenye ndoa uhakikishe unafanya maombi ya deliverance na kujikumuta na miungu ya familia na kila kitu ambacho kilikuwa kimekushikilia. Ili unapoingia kwenye ndoa basi ule muunganiko wenu usiwe na vita sana. Unapoingia kwenye ndoa na hujafanya deliverance ya kina, hamjafunguliwa vizuri, lazima mtakutana na changamoto alikuwa anapitia mwenzako, ile miungu, mababu, mizimu ya kwao ilikuwa inamfuatilia, itakufuatilia na wewe. Why? Kwa sababu tayari mmekuwa mwili mmoja. Na ndio maana unakuta utakapokuwa umeshiriki tendo kimwili, umeshiriki kimwili na mtu ambaye sio wako, unaunganishwa na yule mtu, ni mchawi, ni mshirikina, ametoa nafsi yake kwa shetani. Ukishiriki naye tendo moja kwa moja, nafsi yako nayo imetolewa kwa shetani. Kwa hata kama utaokoka, lazima urudi nafsi yako ikombolewe.
Lazima ulipe gharama ya kuitenga nafsi yako, na sio gharama ndogo. Lazima ujikomiti kwenye maombi, lazima ujitoe kwa Mungu ili uweze kufunguliwa. Tusome pia hapo 18, anasema ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendao mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Yaani unauza mwili wako mwenyewe, unauza nafsi yako kwa shetani utakapokuwa umeingia. Kwa hiyo ni lazima kujifungua toka katika vifungo mbalimbali. Dhambi hii inawatesa watu wengi sana. Mtu anaweza kama ameshiriki kimwili na mtu mwingine na akaja akaolewa. Kwa hiyo zile nafsi 20 alizoshiriki nazo zote zinaingia naye kwenye ndoa. Anaingia na nafsi 20. Unaona ni mtu mmoja lakini ana watu 20 amefungamanishwa naye kwenye nafsi yake. Do you think hiyo ndoa ni nyepesi? Unafikiri itakuwa ni rahisi hapo? Kwa sababu shetani ana uhalali wake pale. Ameweka, wewe umeingia kwenye ndoa, wewe una watu 20, mume wako ana watu 40. Mnakutana pale, ni mapambano, ni vita. Ndio maana nikasema ukombozi wa nafsi is very very important. Kuna watu wameokoka and wanaona kabisa wamejazwa na Roho Mtakatifu, wanaona wanatembea hivi, lakini hawajafungamanishwa, nafsi zao hazijafunguliwa, hazijatengwa. Na kuna watu wengine mtu anaweza akasema ana Roho Mtakatifu, kwa sababu siku hizi kuna roho pia zidanganyazo. Mtu anasema mimi mbona na Roho Mtakatifu, mbona nina nena kwa lugha na nini? Lakini hapana, watch out. Hizi nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho, Roho Mtakatifu hawezi kukaa sehemu chafu, hakai sehemu chafu. Nafsi yako lazima iwe separated, lazima ifunguliwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kutrace. Ndio maana nikasema unakuta mtu yuko kwenye ndoa, lakini mwisho wa siku atakapokuwa na mume wake ni kama anamkumbuka mtu fulani. Ni kama anamkumbuka mtu fulani alikuwa anafanya hichi zaidi, huyu alikuwa anafanya hichi zaidi. Kwa sasa ile ni kwa sababu nafsi bado imeungamanishwa. Tuangalie katika kitabu kile cha Mathayo, Mathayo mlango wa 5 na mstari ule wa 18. Mathayo 5:28 anasema, lakini mimi nawaambia kila amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Hapa ndo maana nikasema kila mwanamke lazima make sure nafsi yako kila siku unaiombea kuifungua. Lazima uwe makini. Kwa nini? Hapa tunasema kwa watu ambao wamezini, wamefungua mlango. Lakini Biblia inatuambia kwamba kumtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Sasa wewe unaweza ukasema sasa huyu mwanaume amenitamani mwenyewe, lakini kama umevaa nguo za kikahaba, kama umevaa vitu vya Jezebeli vikamuattract mwanaume, nikwambie ukweli, hii dhambi hii hauikwepi. Hauikwepi. Kuna wanaume mwingine unaweza kuwa umevaa kabisa, umejistiri vizuri, akakutamani, hiyo ni kesi yake yeye mwenyewe. Hiyo ni kesi yake yeye mwenyewe. Lakini kuna hii kesi, wewe mwanamke umemsababisha mwanaume akutamani, umevaa nguo za kikahaba, umevaa vitu visivyofaa. Kwa mwanaume anapokuangalia na kukutamani, kumbuka na wewe tayari umeingia kwenye hii dhambi. Umeingia kwenye hii dhambi. Kwa hiyo una imagine uvaaji wako ambao unauvaa, je, umekuunganisha na nafsi ngapi? Unaweza kusema bwana, mimi sijawahi kuzini. Mimi sijawahi kuzini na mwanaume, sijawahi kushiriki hata na mtu wa jinsia moja, kwa hiyo mimi ni bikra kabisa. Lakini je, uvaaji wako? Je, umejistiri vizuri? Unapovaa unajistiri vizuri? Kwa sababu kama unavaa vibaya, nikwambie kweli, hauna tofauti na huyu ambaye anatoa mwili wake anaenda kuzini na mtu alafu anafungwa. Kwa unapovaa vibaya, mlango mkubwa sana wa shetani kuteka nafsi yako. Kwa imagine wewe kwa siku unatoka nyumbani umevaa kimini kimekubana, Unavaa suruale. Biblia inakataza wanawake kuvaa suruale, Kwa sababu Biblia inasema kwamba mavazi yampaswa mwanamke avae mwanamke na mwanaume ni mwanaume. Lakini unavaa vimini bana, unasema umeokoka. Unapita njiani, umewatamanisha wanaume wangapi? Umewatamanisha unakuta hata 20. Kwa siku wewe unaonekana umezini na wanaume 20.
Na kama umezini na wanaume 20, nafsi yako imefungamanishwa na watu 20. Mpendwa, badili mwenendo wako. Vaa kwa staha, vaa vizuri na umpendeza Mungu. Vaa vizuri kwa sababu huo mwili wako ambao Mungu amekuumba nao, amekuumba kwa ajili ya mume wako. Maungo ya mwili wako ambayo Mungu amekupa mwanamke, it is for your husband, ni kwa ajili ya mume wako. Kwa unapo expose kwa mtu mwingine, ina maana na hao wengine unawafanya wawe waume zako. Kwa moja kwa moja nafsi yako inafungamanishwa na wanaume. Nimekwambia unawatamanisha wanaume 20 kwa siku, umezini nao kwa siku, na mwisho wa siku nafsi yako inafungwa na wanaume 20. Unajiuliza kila siku, mbona mimi mambo yangu hayaendi? Mbona hata siolewi? Mbona hata siwezi nikasema ambao hawajaolewa hiyo ndo reason, lakini kuna mtu mwingine hiyo ndio sababu. Kwa sababu kila siku anakutana na watu 20, nafsi yake imefungamanishwa na watu wengi. Ukiangalia toka amezaliwa, ameanza kukua, akaanza kubalee, akaanza kuwa na muonekano wa mwanamke, amezini na watu hata 1000. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa anavaa vibaya. Anavaa vibaya kuwatamanisha wanaume. Mwili wako mwanamke, it is for your husband. Kuna maungo ambayo hayataki kuonekana na mtu mwingine, aje ayaone mume wako, ni fahari ya mume wako. So unapoweka yawe fahari ya kila mtu, ndio maana unakuta nafsi yako inafungwa. Na nafsi yako ikifungwa, kuna vitu vingi sana vitakuwa haviendi kwenye maisha yako. Havitoenda. Unasema umeokoka, unafunga, unaomba, lakini nafsi, una nafsi umeshikamana nazo, zinakushika hizo nafsi. Tunahitaji sana kutembea katika utakatifu. Hatuwezi kunyoosha vidole kwamba wewe umezini na huyu, umezini na huyu, lakini na wewe pia ambaye unavaa vibaya, unaachilia maungo yako vibaya, hiyo itakukosti kwenye maisha yako. Kama unatamani kukua kiroho, unatamani kwenda mbinguni, unatamani kukua katika viwango, kwa sababu hata viwango vya kiroho, nikwambie ukweli, hauwezi kuwa na viwango vya kiroho kama umefungamanishwa nafsi yako imefungamanishwa na watu. No way. Una karama ambazo Mungu ameweka ndani yako, they will not havitafika kunakotakiwa kufika, kwa sababu nafsi yako imefungamanishwa. Unapofungamanishwa nafsi yako na yule mtu ni sawa na yule mtu. Unapofungamanishwa na mlevi barabarani ambaye yeye amekutamani kwa kimini chako, tayari na wewe umekuwa mlevi, tayari hutaweza kutembea katika viwango ambavyo Bwana amekukusudia, ambavyo Bwana amekupangia, kwa sababu akikuangalia anaona wewe ni mlevi, kwa sababu nafsi yako imeunganishwa na mlevi fulani ambaye ulipita ukamtamanisha ulipokuwa umevaa kimini ama uko umevaa vibaya, ukamtamanisha, nafsi yako ikafungwa. Wewe mwanamke ambaye uko kwenye ndoa pia na unavaa vibaya na unasema unavaa to impress your husband, unavaa ili kumshawishi mume wako, nikwambie ukweli, unaharibu ndoa yako mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa unavaa vile vibaya, unakwenda unawatamanisha wanaume wengine, nafsi yako inaungamanishwa na wale. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye ndoa yako you will never be satisfied na mume wako. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yako imeunganishwa na watu wengi, na ule ni mlango wa shetani kuingia. Unashangaa mme hakai ndani. Hakai ndani akatulia, anatoka nje. Kwa nini? Kwa sababu kuna mlango ambao ulifungua kwa shetani. Shetani akaweka uchafu kwenye mwili wako, kwenye via vyako vya uzazi. Ukiwa unakutana na mume wako ni kama vile anakutana na vitu vichafu. Kwa nini? Kwa sababu tayari umemruhusu shetani apande mapando yake kwenye maisha yako. Unaweza ukaona physically you're okay, lakini katika ulimwengu wa kiroho shetani anafungua kitu kwa mume wako. Akikuangalia hivi anaona kama dude fulani hivi. Anaona kama kuna shida fulani. Sitaki kuongea vitu vya ndani sana, ila nataka nikwambie ya kwamba wewe ambaye ni mwanamke uko kwenye ndoa na unajaribu kufanya vitu vya dhambi ili umplease mume wako, nikwambie au mplease, unazidi kuharibu ndoa yako. Unazidi kuharibu, mwisho wa siku hata kuona wa maana tena. Kwa sababu gani? Nafsi yako imeungamanishwa na watu wengi. Na ndio maana nikasema hivi, kuna watu wengi sana ambao unawatamanisha kwa siku na unakuwa umeunganishwa nao, na nafsi yako inakuwa imefungwa na baraka zako unazizuia. Siku ya leo badilika. Badilika.
Uweze kutembea katika kusudi la Bwana. Mwanzo 2, some Mwanzo 2 na mstari ule wa 24 anasema, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana mke, nao atakuwa mwili mmoja. Kwa unapomtamanisha mwanaume akazini naye kwenye moyo wako, tayari mmeshaambatana, mmekuwa mwili mmoja. Kwa hiyo unaweza kusema mimi sorry, niko single, bado sijaolewa, lakini katika ulimwengu wa kiroho una wanaume 300 wameambatana na wewe. Una wanaume 300 wameambatana na wewe. Je, utaweza kufika katika kusudi la Bwana? Je, utatembea katika viwango ambavyo Bwana anavikusudia kwenye maisha yako? Wewe ni mama na uko kwenye ndoa, lazima uombe kwa ajili ya mume wako, nafsi yake lazima uiombe every day. Anatoka anaenda kazini, saa nyingine anazini na mtu kwa moyo bila yeye mwenyewe kutarajia, kwa sababu mwanamke ndio amemsababishia. Kwa hiyo lazima ukae katika toba na kuomba toba kwa ajili ya mume wako 24 hours, umwombee Mungu amtakase macho yake, amfunike, amlinde, kwa sababu kuna wanawake ambao wamekaa katika mitego. Unakuta wamekaa kimitego, ana umbo ambalo liko katika hali ya kimtego na anavaa nguo za kimitego. Kwa hiyo unakuta mtu mwanaume wa watu hajafikiria, lakini ghafla anapomwangalia, ghafla tayari amemtamani, ameingia kwenye dhambi. Kwa hiyo lazima ndoa yako, lazima maisha yako yawe salama, lazima kila siku ufungue nafsi yako, ujitenge nafsi yako. Katika swala kujitenga, kumbuka kwamba lina gharama, kama nilivyosema, lina gharama. Kwa sababu kitu kisha kiungamanisha kikawa kimoja, unapokitoa lazima kuna namna fulani kisu kitapita pale. Kuna namna fulani wakati unakidetach, inaweza hata ngozi kabaki huku na ngozi kabaki huku. Pata mfano wa mtu pengine wale mapacha ambao wameungana. Hasa ni Biblia inasema kwamba mnakuwa mwili mmoja. Sasa ule mwili mmoja unakujaje kuseparate kirahisi? It's not easy. Kwa hiyo lazima kuwa makini sana na yale maisha ambayo tunaishi katika maisha yetu. Kusoma katika Mwanzo pia 34 na mstari wa Mwanzo 34 na mstari wa kwanza hadi wa tatu anasema, basi Dina binti Lea, ambaye Lea alimzalia Yakobo, akatoka kuwaona binti za nchi. Shekemu mwana wa Hamori Mhivi, mkuu wa nchi, akamwona, akamtoa, akalala naye, akambikiri. Mstari wa tatu anasema moyo wake ukaambatana na Dina binti Yakobo, akampenda huyo msichana, akasema na huyu msichana kwa maneno mazuri. Moyo unaambatana. Unapoingia katika kukutana kimwili, moyo unaambatana. Lakini pia unapovaa vibaya, unapokaa katika mazingira ya kumtamanisha mwanaume akakutamani, unaunganishwa naye, moyo wako unaambatana naye. Imagine yule ni jambazi, yule ni mtu wa ushirikina, moyo wako sasa unaambatanishwa naye. What do you expect? Kuna viwango ambavyo utafika vya kiroho kweli. Unaweza kusema nimeokoka na bado unavaa vitu vibaya, unavaa vibaya mwanamke, I'm telling you. Unaweza ukasema hapana, mimi ninajazwa na nguvu za Mungu, ninavaa suruali, ninavaa kimini, ninavaa vitu wazungu wanasema dress to impress. Yani uvaa ili uonekane, yani uonekane kwamba na wewe uko duniani. Lakini nataka nikwambie kwamba ni kwa hasara yako mwenyewe. Bwana akusaidie sana. Hutaki kumnyoshea mkono huyu ambaye amezini, amewahi kufanya uasherati, lakini wewe ambaye pia kila siku unawatamanisha wanaume, kumbuka ya kwamba kuna gharama hapa. Kuna gharama, mimi nikwambie, kuna gharama ya kutenganisha nafsi. It's not easy like that. Una kitu ambacho kimeungamanishwa, ukikidetach, lazima kuna namna fulani hata nyama ya huku ikabaki na huku. Yaani kuna maumivu fulani tu lazima atakuwepo. Kwa hiyo lazima kutembea katika hali ya utakatifu. Lazima kuomba, lazima kujitenga na hizo. Ndio maana unakuta wanawake wengi wanapokuwa wanaombewa na mapepo mengi sana. Because of this, because of kufungua milango, kudress vibaya, kuvaa vibaya, unafungua milango, mapepo yanaingia, yanakuvamia. Imagine kuna mapepo katika mfumo wa kibinadamu. Umepita umelitamanisha lile pepo tayari, umeshazini nalo.
Na kuna wengi wanateswa hata na waume wa kiroho usiku. Why? It's because wamefungulia milango ya the way they dress, the way they behave katika maisha yako. Nataka tu niseme kwamba ninatamani sana wiki hii inayoanza tuwe na maombi ya kujitenganisha nafsi. Nafsi yako itengamanishwe, itengwe, iwe free, iwe free. Na kama wewe uko kwenye ndoa, basi nafsi yako iungamanishwe na mume wako peke yako. Na kila siku uombe mume wako asiungamanishwe na nafsi za watu wengine, kwa sababu akishaungamanishwa na watu wengine, hapo ndani hamtakuwa na amani. Unaweza kuwa unatafuta amani, hutaiona. Every day anaungamanishwa. Kwa hiyo pray. Kuna namna ambayo unaweza kusema sasa mume wako hajaokoka, lakini nikwambie ya kwamba kuna namna ambayo unaweza ukaomba kwa ajili ya mume wako na akafunguliwa nafsi yake, kwa sababu Biblia inasema kwamba mume atatakaswa kwa ajili ya mke wake kama mke wake ameamini, na mume anaweza akatakaswa, mke akatakaswa kwa mume aliamini. Kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akafanya through you, na you have that authority iko ndani yako. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa kufuatilia session hii, na wiki hii ninaomba tufanye operation ya kukomboa nafsi, operation ya kukomboa nafsi. Nafsi. Kuna watu nafsi zao zimeungamanishwa na watu 1000, huwezi amini. Na ni kitu ambacho people they neglect it, hawakioni kama ni cha muhimu cha kupambana nacho every day. Wewe fikiria umeungamanishwa na nafsi 1000 na uko na mume wako, mume wako ni 1001. What do you expect? There will be no peace. Hakutokuwa na raha hapo kwa sababu nafsi yako imeungamanishwa. Wewe ni mke wa watu 1000, una waume 1000. Can you imagine that? Lazima tufunguliwe, tufunguliwe kutoka na vifungo. Na ukiwa na hivyo vifungo hivyo, hata ukuaji wako wa kiroho ni mgumu. Utakuwa unatoka unaombewa hapa, unaombewa hivi, bado ufunguki. Bado unaona usiku unaota vitu vya setback na nini. Kwa sababu lazima wote setback. Kwa nini? Kuna wanaume walioshirikiana nao ambao wameiba nafsi yako, wanakurudisha nyuma. Amen. Mtu wa Mungu barikiwa sana ambaye umefuatilia session hii, na niseme tu tutakuwa na maombi very powerful ya kukomboa nafsi. Na nikwambie, Operation Komboa Nafsi hii ni maombi yako ya kila siku. Tafadhali, asubuhi kabla hujaamka kuongea na mtu, hujala chochote, hujazungumza na mtu, hujashika simu yako, ukishamshukuru Baba wa mbinguni, ukasoma neno lake, mwambie Bwana akukomboe, aifungue nafsi yako, nafsi yako ifunguke, ifunguliwe kutoka kwa watu ambao imeambatana nao, iwe free. Na the more you read the word of God, kadri unavyosoma neno la Mungu kwa wingi na likakaa ndani yako na ukalitendea kazi, unafunguliwa automatically. Hizo nafsi zinakuachia, zinakuachia, zinakuachia. The more you read, you more you read, mpaka unakuwa uko free nafsi yako. Kama haujaingia kwenye ndoa, nafsi yako inakuwa free, haijafungamana na mtu. Lakini kama umeingia kwenye ndoa, unatengwa na wale wote na unabaki na mume wako peke yako. Ukisoma katika kile kitabu cha kitabu kile cha Mathayo, no, katika kitabu kile cha Yohana 17 pale mstari wa 17. Napenda sana mstari, uko very very powerful sana kwenye maisha yangu. Anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Umeungamanishwa na nafsi ngapi? Soma sana neno la Mungu. Soma neno la Mungu, uendelee kuwa detached, uendelee kutengwa. Omba, fanya maombi ya kujitenga na nafsi, nafsi yako iwe huru. I'm telling you, nafsi yako itakapokuwa huru na mambo yako yatakuwa huru. Mambo yako yatakuwa huru. Kuna watu wanakimbilia kwenye deliverance, wafunguliwe kutoka katika vifungo vya uchawi, katika vifungo vya, lakini kumbe nafsi zao zimefungwa sana. Everything ni kama kile akijaribu kufanya hiki akiendi, nikijaribu hiki akiendi. Kwenye ndoa anajaribu mchumba huyu huyu, nafsi yake imeshikiliwa. Mungu atusaidie sana na thank you very much for following. Mungu akubariki sana sana sana. Niwakumbushe wanandoa tafadhali, nina mzigo sana sana na wanandoa, na kuna vitu ambavyo natamani Bwana akapate kutenda katika maisha ya wanandoa. Kuna maombi very very important pale ambao natamani uweze kuyahudhuria. Sharti lazima uwe kwenye ndoa halali ambayo inatambulikana kibibilia na ni ndoa ambayo iko registered mbinguni, inajulikana ni ndoa Mungu akubariki sana na asante sana. Basi Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya neema ambayo umenipa kuzungumza na operation hii ya kukomboa nafsi. Bwana, tunaomba tusaidie nafsi zetu ambazo zimeungamanishwa, tumeungamanishwa na watu Bwana kwa namna sio sawa sawa. Baba, tunaomba tusaidie, utukomboe tuwe huru, ili tuwe huru kufanya kazi yako, ili tuwe huru kusonga mbele, ili kuondoa stagnation katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana na kupenda, lakini Bwana wa mabwana anakupenda zaidi. Asante.